Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ameishukuru Benki ya Dunia kwa kuwa mdau mkuu wa maendeleo ya Tanzania kwa kutoa mikopo nafuu na msaada mbalimbali inayotumika kutekeleza miradi inayochochea ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu, ambapo mpaka sasa benki hiyo imetoa dola za Kimarekani bilioni 7.8.
Dirisha hili la Benki ya Dunia ni mikopo nafuu, ni mikopo yenye masharti nafuu. Na masharti tunayoongelea, tunaongelea masharti ya kifedha kwamba riba yake ni ndogo, chini ya 1%, nadhani 0.75 kama sikosei, chini ya 1%. Alafu kipindi cha neema kabla hujaanza kulipa ni kirefu, tofauti na mikopo ya kibiashara ambayo unakopa leo, baada ya mwaka mmoja, miaka miwili unatakiwa uanze kulipa. Lakini kipindi pia cha kulipa ni kipindi kirefu, miaka 30 mpaka 40. Tutapata ufafanuzi wa ndani zaidi wa miradi hii tuliyosaini leo kutoka kwenye sekta zinazohusika watakapoenda kufafanua namna ambavyo wataenda kutumia fedha hizi.
Kwa upande wake, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel amesema kuwa fedha hizo zilizoelekezwa kwenye sekta ya afya zitatumika kuboresha huduma za afya na kuwajengea uwezo wataalamu wa afya ili kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Fedha hizi zitakwenda kuboresha huduma ya mama na mtoto, na kwenye ajenda yetu ya ubora ya huduma tutaenda kuwekeza vizuri kwenye eneo la kujenga vituo kwa ajili ya watoto njiti, kujenga vituo kwa ajili ya upasuaji, lakini kujenga uwezo kwa wataalam, lakini wakati huo huo kuweza kuongeza watumishi wenye uwezo ambao watawahudumia kina mama. Na sisi tageti yetu kwenye eneo la watoto hatujafanya vizuri, japo limefanyika kazi nzuri sana kwenye kupunguza vifo vya kina mama na mengine, lakini sisi tutaenda kuhakikisha target ambayo fedha hizi zinalenga kwenda kufikia kwa kupunguza vifo vya kina mama, kuboresha huduma ya kina mama.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia Nathan Belete ameipongeza Tanzania kwa kusimamia uchumi wake vizuri na kuahidi kuwa benki hiyo itaendelea kusaidia jitihada hizo na kutoa fedha zitakazotekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati itakayosaidia nchi kufikia malengo yake ya maendeleo.